Sifu Yesu Kristo.
Amina.
Karibuni katika ibada. Kwa majina yangu naitwa Margaret wa Yesu. Niko chini ya mtumishi Charles Ongoro, baba yangu wa kiroho, na mnaotutazama katika sehemu mbalimbali, karibuni na Yesu awatawale katika neno hili.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo. Kitabu ni cha Mathayo mlango wa 12 mstari ni wa 7.
Amina.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, mngaliwalaumu wasio na hatia.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mnaambiwa ya kwamba lakini kama mngalijua maneno haya, nataka rehema wala sio sadaka.
Eh.
Tumsifu Yesu.
Ndio.
Hapa Yesu anajaribu kumaanisha nini? Inastahili tuwe na ufahamu wa rohoni zaidi kuliko kujali mali zetu.
Yes.
Tunastahili tuwe na hekima ya rohoni zaidi kuliko kujali mambo ya ulimwengu huu. Ndiyo maana ya kwamba ninataka rehema sio sadaka. Yaani kwamba hana haja na mali zetu ikiwa roho zetu hazina unyenyekevu. Hana haja na sadaka zetu ikiwa mioyo yetu haina kupondeka mbele zake. Tumsifu Yesu. Anasema ya kwamba nahitaji rehema. Mtu wa rehema ni mtu wa aina gani? Anapoona mwenzake anateseka, anamsaidia. Anapoona wenzake wanaanguka, anawaombea. Ndio rehema hizo ambazo Yesu anahitaji, sio sadaka. Tukiangalia makanisa ya sahii, utapata wawili ndani ya hekalu moja hawaongei, lakini sadaka wanaitoa. Je, ile rehema ambayo Yesu anahitaji, anapoiangalia mahali pale haioni? Ndio maana akasema, laiti mngalifahamu maana ya maneno haya. Tumsifu Yesu. Tungalifahamu, yani tujivike ufahamu wa Kristo, tutambue ya kwamba yeye anahitaji rehema wala sio sadaka. Tumsifu Yesu. Ufahamu ni kitu cha maana, maana unapokuwa na ufahamu, rehema iko ndani yako. Kuna mambo mengi utakuwa unafunuliwa. Utafunuliwa kwa namna gani? Kuwa na huruma na wenzako, kusikitika kwa ajili ya wenzako unapoona wamekosa kujua neno la kweli. Tumsifu Yesu. Katika kitabu cha Danieli hapo 1, kisoma hapo kuanzia 12, inakwambia Danieli alikuwa na hekima na ufahamu. Tumsifu Yesu. Na hiyo hekima na ufahamu wake ulimsaidia kuokoa hata mfalme na wengineo ambao hawakuwa na ufahamu wa Kristo. Alipata kuwajulisha kuhusu ndoto na maono, yaani yaliyokuwa yana uwezo wa kutokea mbeleni, na kuwatahadharisha na kuepusha na mambo ambayo yangewadhuru. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo tujue kwamba Yesu anahitaji rehema wala sio sadaka. Amina. Amina. Tumsifu Yesu. Kisha hapo mbele ukisoma hiyo hiyo Mathayo mlango wa 12 mstari wa 37 inasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tumsifu Yesu. Kuhitaji rehema ni namna gani? Unapokuwa na rehema, kinywa chako kitakuwa kinanena haki. Tumsifu Yesu. Unapokuwa na rehema, kinywa chako kitakuwa kinanena maneno ya kusaidia wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutafute sana kuwa na rehema, lakini sio kutafuta kuwa na mali nyingi na rehema na huruma haziko ndani yetu. Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tuimbe nyimbo moja tumkaribishe mchungaji.
Amina.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amina.
Amina.
Is good all the time.